Babiloni ni mzaliwa wa wilaya ya Kyela ambaye alipata elimu yake ya msingi na sekondari wilayani humo. Kidato cha tano alisoma shule ya wazazi Meta inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyopo jijini Mbeya.
Nimemaliza chuo kikuu 2010, nikaanza ujasiriamali wa taaluma yangu niliyosomea chuo kikuu. Lakini pia kwa kuwa mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kyela, ambako Kyela ni wilaya inayochangia asilimia 35 ya mawese yote yanayozalishwa nchini, tukiwa mbele Kigoma ikitangulia mbele kidogo. Basi kwa kuwa na mimi nilivyoona opportunity hiyo ya mafuta hayo yanayozalishwa ndani ya wilaya ya Kyela, nikaona ni vema basi na sisi tuweze kuanzisha viwanda Kyela kwa ajili ya kuja kunyanyua wakulima.
Anasema ndoto yake ilianza kwa kumsikiliza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kyela mwaka 2010 Dr. Harrison Mwakyembe wakati akinadi sera za kuomba ridhaa ya wanakyela kumpa nafasi ya kuongoza kwa mara ya pili, wakati huo yeye akiwa kidato cha sita.
Sera zake zilikuwa nzuri sana sana. Alitufahamisha ya kwamba kutakuwa atafanya kampeni ya uanzishaji wa viwanda wilayani Kyela. Kwangu ilikuwa ndo siku ya kwanza naanza kupanda mbegu kwenye akili yangu mimi ya uanzishaji wa viwanda wilaya ya Kyela. Kwa wakati niko form 6 nimemaliza naenda chuo kikuu, akilini kwangu ilikuwa nawaza iko siku nitaanzisha kiwanda Kyela. Kwa nikaanza kuishi hiyo ndoto na kuiimba kwamba siku nikianza kuanza kujitafuta nitapambana nje nianzishe viwanda Kyela. Kwa baada ya pale mimi nikaibeba kwamba kumbe chikichi unaweza ukaanzisha kiwanda. Sasa nikaanza kufanya tafiti zangu za kutosha kujiridhisha naanzishaje kiwanda cha chikichi, napata wapi mtu anayetengeneza chikichi. Sasa sikujua hata kama kolia kipindi hicho ni mawese au mafuta mengine kama safi kutokana na mawese au Milk Gold. Sasa nikaanza kufanya tafiti, nilivyoanza kusoma yale madumu nikagundua kumbe ni mawese. Kwa baada ya kujiridhisha vile nikamwambia kwa nini nyumbani kwetu tusianzishe kiwanda cha mawese ambacho na sisi tutaweza kuzalisha mafuta ya kura? Kwa ikawa ndo mwanzo wa safari yangu sasa. Kwa kichoche chochote ambacho nakipata nikaanza kuwekeza ndani ya wilaya ya Kyela.
Tayari kiwanda hiki cha kuchakata mafuta ya mawese kimeanza kutoa ajira kwa vijana wenzake, na uwepo wake umesaidia kuondokana na ukamuaji wa mawese kwa kutumia njia za asili.
Kiwanda chetu ni cha saizi ya kati, bado ni kidogo. Na sasa tupo kwenye transformation period ambao tunaamini transformation period itaisha very soon. Ikishaisha sasa tutakuwa na structure nzuri za ajira. Kwa sasa tuna ajira za watu wachache ambao wapo hapa kiwandani, lakini pia tuna ajira za moja kwa moja na ambazo zitakuwa indirect employment.
Uwepo wa kiwanda hiki katika eneo hili hasa la Kyela umewasaidia wakulima kuwa na soko la uhakika katika kuuza malighafi yao ya mafuta ghafi ya mawese.
Sabuni zote zinatengenezwa kwa kutumia mawese, na mawese sio yale mekundu ambayo yanakuwa ni mabichi, yanachemshwa, yanabadilishwa. Yapo yanayochemshwa kwa kawaida, yanabadilika kwa kawaida kutumia moto, yapo yanayobadilika kwa kutumia kemikali, ambapo kemikali inayobadilisha ni sulfonic acid na hydrogen.
Babiloni anasema ndoto yake ni kuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wanaotoa ajira nyingi nchini, huku akiwashauri vijana kuachana kasumba ya kutegemea kuajiriwa. Kakuru Msimu, Habari Wikendi, Mbeya.